21, Ezekieli 21, tutaenda kuanzia hapo mstari wa 26 na mstari wa 27. Ezekieli 21 mstari wa 26 na 27, na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus, thank you Jesus.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Hallelujah.
Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Mungu asema hivi,
kiondoe kilemba,
kiondoe kilemba,
ivue taji,
ivue taji,
haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Hayo hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kikweze kilicho chini,
Kikweze kilicho chini,
kakishushe kilichoinuka.
Kishushe kilichoinuka.
Nitakipindua,
Nitakipindua, nitakipindua, Nitakipindua.
nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena,
Hiki nacho hakitakuwa tena,
hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
Hata atakapokuja yeye ambaye ni hadhi yake. Nataka urudie tena huu mstari wa 27.
Nitakipindua, nitakipindua, Nitakipindua.
Nitakipindua, nitakipindua. Kila mmoja hakikisha unasoma pamoja nasi. Nitakipindua.
Hiki nacho hakitakuwa tena,
Hiki nacho hakitakuwa tena,
hata atakapokuja yeye
hata atakapokuja yeye
ambaye ni haki yake,
ambaye ni haki yake,
nami nitampa.
Nami nitampa yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakubariki. Nasema ni asante kwa sababu ya wema wako mchana wa leo. Uko na makusudi mema juu ya maisha yetu. Una mpango mzuri Jehova wa kutubariki, wa kutuinua Jehova, wa kunena nasi na kutupeleka hatua baada ya hatua. Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunajikabidhi mikononi mwako masaa na wakati huu ambao Bwana tunalisikia neno lako Jehova katika mchana wa leo. Ni ombi langu ya kwamba Jehova neno lako litakwenda kutimia kama ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote ambacho adui huinua cha kinyume na ibada, kuzuia watu wasielewe na kufahamu wema wako na ukuu wako na kupokea utukufu na maarifa yako, Bwana ninakikemea katika jina la Yesu. Natangaza damu yako Yesu Kristo, tangaza uwezo wako Bwana wa mabwana, natangaza mamlaka yako Adonai. Bwana wa utukufu jidhihirishe, Bwana wa uwezo onekana, Bwana wa neema jidhihirishe katika jina la Yesu. Baba, utaenda kutenda kitu na maadui wataaibika. Bwana, utaenda kutusaidia. Neno la leo Bwana ni kwamba Bwana utakwenda kukipindua. Naomba Bwana Jehova kuwa na mapinduzi katika yote ambayo shetani alitupangia, katika njia zote shetani alitupangia ili tuangamie, katika yote ambayo shetani alikusudia kinyume na kazi zetu, kinyume na familia zetu Jehova, kinyume na mafanikio yetu, katika jina la Yesu Bwana wetu. Ni asante Mtakatifu mkuu, maana umesikia na unatenda kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba hata na kuamini. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Let me read it in English. Ezekiel chapter number 21, verse 26. The Bible says, and verse 27 also. Ezekiel 21, verse 26 and 27. The Bible says, Thus says the Lord God, remove the turban and take off the crown. Nothing shall remain the same again. Exalt the lowly and abase the exalted. Overturn, overthrow, overthrow. I will make it overthrow. It shall no longer until it shall be no longer until he comes, whose right it is, and I'll give it to him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliweka ujumbe huu ndani ya moyo wangu ili tukaweze kushiriki leo. This is a prophetic message for you, and I want you to be open. I want you to be up. I want you to be awake in the spirit so that you can understand and receive what the Lord has ordained for us this day. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kusudi njema kupitia kwa hili neno leo. Hallelujah. Bwana aliniambia ya kwamba kuna mambo ambayo Yanakufaa wewe. Kuna vitu ambavyo ni vyako, haleluya, lakini wengine walijipanga wakapita mbele yako wakadhani kwamba ni yao, haleluya. Lakini imefika wakati ambao Bwana anaenda kugeuza kila kitu, anakwenda kugeuza hizo program, anaenda kugeuza kila kitu ambacho kiliundwa, kilipangwa, kikawekwa, kikakusudiwa kikupite. Bwana anaenda kugeuza na kitarudi kwako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Basi nataka tusomewe tena kwa Kiswahili. Nataka uelewe vizuri, maana hii ni ibada ya Kiswahili. Haleluya. Nisomee tena huo mstari, anza 2:26 hapo.
Bwana Mungu asema hivi.
Ezekiel 21:26.
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi:
kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena
kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
kama yalivyo.
Ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu wakati Bwana anaanza kutabiri kupitia kwa Ezekieli ya kwamba inafika wakati ambao Mungu ataamrisha ya kwamba kilemba kiondoke. Maana ya kilemba ni nini? Maana ya kilemba ni identity. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaobeba identity ama kitambulisho chako, wakatumia kitambulisho chako, wakatumia kitambulisho chako ambao ni nyota yako. Wakifika mahali inaonekana ni kama wewe ndio umekuja, na wanajipatia vile ambavyo ni vyako. Bwana anasema wakati unafika ambao hiyo kilemba itaondolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Anasema iondoe hiyo kilemba, ondoa na hiyo taji, vua hiyo taji. Ina maana kama ni taji, inazungumzia nini? Inazungumzia nini? Inazungumzia heshima, inazungumzia ufalme, taadhima ya kifalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuvalia taji lako, ndoa yako haitakuwa na ladha. Wakikuvalia taji yako, biashara yako haitakuwa na matunda. Wakikuvalia taji yako, sikia nikwambie, utafanya maisha ya wokovu, utakaa ndani ya wokovu na hautakuwa na kitu cha kuonyesha. Lakini ashukuriwe Bwana leo, wale waliovaa taji ambalo ni lako leo wanakwenda kuvuliwa. Leo tunaenda kuwavua. Leo tunaenda kuwavua. Nasema leo tunakwenda kuwavua. Haleluya. Sijui kama unaielewa, ngoja nikusomee na Kikamba uelewe. Kuna kitu nasikia. Hello. I'm feeling something. Ezekiel 21 verse 26. Rakatabalusa dayari bazoya. Hapana, bado haijaandikwa, sianza kusoma. Haleluya. Ezekiel 21:26 inasema, uni we Yehova unikwasya. Umya ila ngutwa na umya ngovia ya musumbi. Isu ikethiwa itilie ungi tiondo ciailie nene vya kila kinyivu no yingi vya kila no yinyivya kila kitulu. Unajua hii yetu nasikianga imeokoka kidogo. Sijui wewe kama unajuanga lugha ya kwenu ukaisoma jamani. Jitahidi sana pia uombe kikwenu. Unajua ukiomba kikwenu maroho ya kikwenu yanasubdue, yanasikia. Kama wewe ni Mluya jitahidi, wakati mwingine unaomba Kiluya. Haleluya. Kama ni Mkomba saa ingine jitahidi unaomba Kikamba. Haleluya. Maana wengine kuna vitu vingine ambazo kwa lugha ya kwenu ziko na nguvu zaidi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hii kizungu mapepo ingine ya mababu haikusoma. So ukiongea waelewi, unawaongea na wao. Hello. Mapepo especially ukoo. Ukijua unatoka kwa ukoo ambao watu hawakusoma, saa ingine epa Kizungu, saa ingine epa Kiswahili. Maana inawezekana kwa boma yenu hakuna mtu aliishi Mombasa, kwa hivyo hawaelewi. Waongeleshe kikwao kile watakielewa. Hello. Ndio maana napendanga maneno ingine, especially kama iko prophetic, natakanga kuisoma na lugha ya kwetu, kwa sababu kuna kitu inanenanga, nasikia ni kama misuli inainuka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unahitaji kupigana kikwenu.
Hujasikia? Yaani kiroho lakini kikwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni mimi ndio nasikianga hivyo, lakini nikisikiliza mhubiri mzuri wa Kikamba, wa kilugha yangu, nasikianga ananigusa sana. Yaani kama anaongea hiyo kilugha na anaweza hiyo maneno anaiweka vizuri na roho na mwangu. Yaani kuna vile sijui kama unasikianga. Hello, kuna hello. Ezekieli anakuja na maneno haya. Anatabiri, anasema wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika ambao lazima taji liwekwe chini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kilemba kiwekwe chini. Haleluya. Kuna vitu ambavyo huambatana na taji na kilemba. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bibi harusi huvalishwa nini? Uvishwa nini? Si uvalishwa, uvishwa. Uvishwa nini bibi harusi? Halo. Uvishwa taji. Halo. Uvishwa taji. Kwa sababu gani? Yuko tayari kupeanwa. Wewe fikiria, uko kwa harusi na taji yako, wewe ndiye bibi harusi, na taji yako imevalishwa mtu mwingine. Nani ataolewa? Mwenye ako na taji ndio bibi harusi. Hujasikia? Kila taji lako ambalo liko misplaced, nasema taji yako ambayo iko na mahali kwa mtu mwingine, leo ninairejesha. Ni siku ya kupindua. Nasema leo ni siku ya kupindua, maana kilicho chako lazima kikuwe chako. Nasema maana chako lazima kiwe chako. Wale waliokupangia yale walikupangia, wakasema haitakuweko, kile ambacho ni chako wakawekelea kwa mtu mwingine, wakakuacha hivyo bila. Ninakuombea kwa jina la Yesu, yeyote ambaye anatumia nyota yako leo tunakwenda kupindua. Nyota yako itakuwa mahali huko. Nyota yako ya biashara hakuna mtu ataitumia. Nyota yako ya ndoa yako hakuna mtu ataitumia. Eti alichukua nyota yako ndoa yake ifanikiwe, yako isambaratike. Alichukua nyota ya biashara, yeye ndiye anafanikiwa. Sikia nikwambie, wale wanaendanga kwa waganga wanapewa nguvu za biashara. Hakuna kitu wanapeangwa. Ni nyota ya mtu mwingine ambaye alifaa kufanikiwa, huwa inachukuliwa na anauziwa, anakodishiwa. Kwa ufupi, anakodishiwa atumie kwa muda. Unaanza kusema naona mambo yangu ni mazuri sasa, nyota yangu imetulia. Kumbe walichukua nyota yako. Alo, kumbe umeletewa, umepewa nyota ya wengine. Sikia nikwambie, imefika wakati hiyo nyota yako itakurudia. Sijui kama ninanena na mtu leo. Nasema imefika wakati ambao nyota yako lazima ikurudie. Yeyote anatumia nyota yako asome, apate degree, wewe ubaki hivyo duduvule. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Anayefikiri kuchukua nyota ya watoto wako wasisome ili wake wafanikiwe, ninaomba leo ni siku ya mapinduzi. Sema pindua, sema pindua, sema pindua, sema pindua katika jina la Yesu. Sema pindua. Haleluya. Ulikuwa mtu wa kupata pesa ovyo ovyo, lakini wakafanya mapinduzi. Wakaweka wallet yako upside down. Leo ninaipindua, itainuka, itapu pesa. Yaani mpaka siku hizi unatembeanga bila wallet, maana hakuna kitu ya kuweka ndani. Unatembeanga hata bila handbag, umeshika tu simu kwa sababu huna kitu unaweza kubeba. Wakati umefika. Nasema wakati umefika, utatembea na ATM kama 20 na zote zimejaa pesa. ATM ya shopping unatembea nayo, ATM ya mafuta, ATM ya saving unatembea nayo, yani ATM ya mshahara unatembea nayo. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi hivyo mpaka lini? Wakati mtu amebeba vile vya kwako. Hebu nisomee sema tena hiyo mstari wa 26. Rakota iliba. Hiyo mstari wa 26. Ezekiel 21 verse 26. I want you to understand this very well.
Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Mungu asema hivi. Ni Mungu ndiye anasema, si apostle.
kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kiondoe kilemba, ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Ninatangaza leo, vile waliyaweka hayatabakia hivyo tena. Mahali walikuweka hautabakia hapo tena.
Mahali walikuchimbia hautabakia hapo tena. Asijui kama unaelewa vile ninasema. Wakati walitaka kumdhihaki Yesu, walitafuta kilemba, walitafuta taji ambayo si yake, wakamvalisha, wakasema avalishwe taji ya miba. Hiyo haikuwa yake. Ayayayayayaya. Unavalisha mfalme wa wafalme taji ya miba ni kwa sababu ya kejeli. Wengine wamevalishwa taji ambayo si yao. Haitabakia hapo tena. Nasema haitabakia hapo tena. Haleluya! Nasema haitabakia hapo tena. Fanya hivi, toa kila kilemba ambao si chako, toa kila taji ambao si yako. Ninaitoa, endelea kutoa. Ninaitoa hiyo taji, ninatoa hiyo kilemba ambao si yako, ambao si yako, haitabakia hapo tena. Kama Bwana aishivyo. Kama unaamini piga makofi useme yes. Hey, haleluya. Haujachoka kuishi maisha ambayo si yako. Mbingu inajua saa hii unafaa kuwa tajiri. What happened here on earth, it is not the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua unafaa kuwa umejenga nyumba yako. Mungu anajua unafaa kuwa ng'ambo, lakini walikutoa vazi, wakakutoa taji, wakakutoa kilemba, wakabandika mtu mwingine akaenda Amerika. Ayayayayaya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to be careful. Listen to me. Young people. Listen to me. Bwana asifiwe. Hello. Kuna watu hutuma kuzimu. I know many people don't understand what is Illuminati. Bwana asifiwe. Watu wengi hawaelewangi Illuminati ni nini. Hawaelewi. Wakisikia tu imetajwa wanasikianga tu shetani kabisa kabisa. Ni kweli. Sikia, mtu illuminated ni mtu amepewa maarifa na akapewa nguvu ya kiroho ya giza. Anaweza kuja alale na wewe abebe nyota yako. Anaenda anafanikiwa kwa nyota ambazo si zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaenda akiokota bahati za watu. Unakuwa mtu ambaye hauna bahati. Kumbe kuna mtu tu mlisalimiana hivi, na hiyo siku ulikuwa mlegevu, umechukia pastor, umechukia kanisa, umekwazwa na chairlady, umekwazwa na kiongozi wa ushirika, yani umenuna, umekasirika kwa sababu umeambiwa usiimbe hiyo siku, umekasirika. Na shetani anaelewa wakati wa udhaifu wako ndiye anatumana. Unakuja unaongea na mtu, unasalimiana na mtu, unafikiri ni mtu wa kawaida, anachukua kipawa chako kwa mkono cha mapato, unabaki bila chochote, unabaki ukihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua tu, anatuma mtoto wake shuleni, anamwambia mwanangu, kama unataka kufanikiwa, enda unichukulie kitabu cha yule mtoto bright kabisa. Wanachukua tu, wakipata mwandiko wa mtoto wako ndio hivyo. Lakini kuna Mungu. Hata kama walifanya, kuna Mungu wa uregesho. Nasema kuna Mungu wa kuregesha. Nasema kuna Mungu wa mapinduzi. Nasema kuna Mungu wa mapinduzi. Yale yao yatang'olewa, ya Mungu yataregeshwa. Hello. Nasema yale yao yataondolewa, ya Mungu yataregeshwa, ya kwako utaregeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mapenzi ya Mungu kwako kung'ang'ana tena. Kuna Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaye Yesu mimi ndiye mtetezi wangu. Ninaye Yesu mimi anayenipigania. Haleluya. Niko na Yesu ambaye ataniregeshea. Leo Mungu atapindua. Sijui kama unanielewa. Nasema leo Mungu atapindua. Nasema leo Mungu atapindua. Hiyo taji walichukua, hiyo kilemba, nasema Bwana anasema kiondolewe. Hello. Kinaondolewa, kitakurudia. Hebu endelea hapo chini. Maana haitakuwa hivi tena. Havitakuwa vile zimekuwa.
Kikweze kilicho chini.
Kikweze kilicho chini.
Nitarudia tena.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Bwana Mungu asema hivi. Ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kikweze kilicho chini,
Inua kile ambacho kiko chini,
kakishushe kilichoinuka.
kishushe kilichoinuka. Sikia, kuna watu ambao makata abosanta rabazia inda rabosetereboria mazanda. Kuna watu ambao wako chini leo ambao Mungu lazima atawainua. Hivyo ndivyo inamaanisha vilivyo chini wakati umefika wa kwenda juu. Haleluya. Na vile vya juu ambavyo vilikaa juu kwa kutumia wale wako chini, wakati wao umefika wa kwenda chini. Nasema wakati wao umefika wa kwenda chini. Ukisoma Zaburi ya 84 utaelewa wakati wa kuinuliwa kwa mwingine ndio wakati wa kushushwa kwa mwingine. Hello. There is no empty space in this world. Hakuna mahali wazi. Kunaondolewa mtu, wewe unaingia. Kunang'olewa mtu, unawekwa kwa hiyo position. Sijui kama unanielewa. Hello. Wakati Mungu alitaka Esther awe malkia, ilibidi Vashti ang'olewe. Haujasikia vile ninasema? Nasema ilibidi Vashti ang'olewe ndio Esther afanyike malkia, ili kwamba ndoto yake itimie, ili kwamba kusudi la Mungu litimie. Hello. Hallelujah. Ndio Ruth aingie Israeli, ilibidi Kilioni na Male na nani? Ilibidi Kilioni na Maloni wafe, ndio abaki Ruth na Naomi, ndio Ruth ambatane na Naomi aingie Israeli. Ayayayayaya. Maana kilicho chini lazima kiende juu. Ayayayayaya. Unatoka chini kwenye kuchekelewa, lazima uende juu. Zakayo alijua ako na nafasi juu, akapanda kwenye mkuyu ili amuone Yesu. Nami nakuombea uliyepanda mkuyu unaitwa Redeemed Gospel Kiembeni Breakthrough Sanctuary, leo utapanda juu. Nasema watakukuta huko juu. Bwana amenituma, anasema kilicho chini kinaenda juu sasa. Najua unafikiri napiga kelele. Najua unafikiri tu ninapiga kelele. Hello. Yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho ungeyaona. Hallelujah. Ungeyaona. Akaunti yako inatoka chini. Natamani ningehubiriwa hii injili wakati nilikuwa mshirika kama wewe. Nasema vizuri ya kwamba akaunti yako inatoka low balance inaenda high balance. Haujasikia? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maisha ya kung'ang'ana na ATM, unaenda kwa ATM unafinya finya, iko kwa minimum balance, ile minimum kabisa, na bado unang'ang'ana, unataka kutoa 200. Unahama hiyo kiwango. Hello, haujasikia? Unang'ang'ana, utahama hiyo kiwango katika jina la Yesu. Hello, uliacha M-Shwari yako haina chochote, bado wang'ang'ana kuangalia, waangalia zimetoka wapi. Hello, wakati umefika, utakuwa unaangalia, maana watu umesahau ni ngapi. Umesahau maana unajua ziko, lakini ukumbuki ni ngapi. Haujasikia vile ninasema? Hello, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninazungumza na mtu wa kutoka chini ataenda juu. Bwana asifiwe. Waliokaa juu kwa gharama yako, Mungu atamalizana, atawateremsha. Atawateremsha. Usiwahurumie, Mungu atawateremsha. Waliojipiga kifua, kumbe wanatumia mileage ya nyota yako, kumbe wanatumia mileage ya damu yako, kumbe wanatumia mileage ya nguvu zako. Imefika wakati Mungu anaenda kuwateremsha. Bwana anaenda kuwateremsha, maana amesema haitakuwa vile ilikuwa tena. Sijui imekuwaje hiyo roho ya madeni imetoka wapi? Kuna wakati ulikuwa una madeni, ni mtu alikurushia nyota ya madeni, ni mtu alikurushia roho ya madeni. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hiyo roho ya madeni ishuke, roho ya kukopesha ipande juu. Nasema hiyo roho ya madeni inashuka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Halo, unadaiwa mpaka ukapigiwa nanio namba na mtu anakuitia kazi, huwezi chukua, maana unafikiri ni mdeni wako. Opportunity inapita pia.
Unajua shetani anajuanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka unachukua tu zile namba unajua peke yake. Zile zingine zote unajua ni za M-Shwari, unajua ni za branchi, unajua ni za pesa, unajua ni za sijui cash nini, unajua ni za pesa sijui vya wapi. Hello! Sikia nikunenee kwa jina la Yesu na kutabiria. Hautapitwa na opportunity kwa sababu walikukanyangia. Madeni inaenda chini, utajiri wako unaanza kwenda juu. Hakuna aliye tajiri kwa madeni, hakuna aliyetajirika kupitia kwa madeni. Pendwa, lazima Mungu anakutengenezea njia mahali. Hallelujah! Hallelujah! Imefika ile tarehe ambayo malandlord wanablokiwa. Kuanzia tarehe 1 block. Bwana asifiwe. Kuanzia tarehe 1 landlord block. Mpaka siku ile utalipa, maana hujui utapata lini ulipe. Sikia nikwambie, hata kupigia tu akusalimie. Maana uko juu kulingana na wapangaji wake, atajivunia wewe. Na akiendelea kujivunia anashangaa umejenga yako. Unamwalika aje aione. Aya. Ulikuwa mpangaji wake, anaanza kuona landlord mwenzake. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya. Leo ni siku ya mapinduzi. Hebu nisomee hiyo 27. Nataka tuingie kwa vita saa hii.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Nitakipindua. Nitakipindua. Nitakipindua.
Hiki nacho hakitakuwa tena.
Hiki nacho hakitakuwa tena. Ngoja kidogo, ngoja nikusomee ya kwetu usikie. Makatola bahanda. Ya kwetu inasema hivi. Ngangudhola. Yaani hii iko more anointed. Hii iko more anointed. Hello. Hello. Ngangudhola, ngangudhola, ngangudhola. Undu kaethe waingi. Katayaba. Hello. Unajua wewe uelewi kungudhola ni nini? Ngoja nikueleze kungudhola. Bwana asinipewe hiyo kiti. Ngoja nikueleze kungudhola ndio nini. Hello. Bwana asifiwe. Hautaelewa. Anasema nitakipindua. Bwana asifiwe. Yaani ya kikwetu inasema ngangudhola. Kungudhola maana yake ni kuweka upside down. Haujasikia? Maana yake ni kuweka upside down. Na kwambia ya kwetu iko afadhali kidogo. Nasikia iko afadhali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Mungu anasema ya kwamba atakipindua. Hata kama kikipinduka kikaa hivi na akijasikia, anasema atapindua. Kikipinduka kikaa hivi, anasema bado sijaridhika. Anasema nitakipindua mara ya tatu mpaka kikae vile kinastahili. Yaani mpaka kipinduke kabisa. Haujasikia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapindua hata kama ni mara ngapi, mpaka wakati utapata result zile unataka. Nasema Mungu anaenda kupindua. Ayayayayayaya. Ninaona watu ambao wako katikati ya mapinduzi. Ambia aliye kando yako usinishangae. Leo niko katikati ya mapinduzi. Mwambie aliye kando yako niko katikati ya mapinduzi. Nataka useme, maana it is a confession. Hii ni maneno ya imani. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie niko katikati ya mapinduzi. Ukiona mtu asemi, yeye ndiye atapinduliwa. Anaogopa kupinduliwa. Kwani unaogopa kupinduliwa? Ukipata hataki kusema, ni kama anaogopa kupinduliwa. Hello? Hello? Sema leo niko kwa mapinduzi. Vincent, leo niko kwa mapinduzi. Nataka nikusikie. Sema leo niko kwa mapinduzi. Lazima nitapindua. Mungu wangu yuko nami, atahakikisha amepindua. Can you confess these things? Hello? Lazima Mungu atapindua. Hali yangu ya kifedha, Mungu atapindua. Hali yangu ya maisha, Mungu atapindua. Walinishika mateka kiroho, Mungu atapindua. Hali yangu ya biashara, Mungu atapindua. Hello? Hello? Nakutabiria Bwana anaenda kupindua. Nakutabiria mapinduzi ya kiroho. Tunaanza katika ulimwengu wa roho tukipindua. Tunaanza ulimwengu wa roho tukipindua. Tunapindua meza zao. Wakati kanisa lilikuwa limeharibika, Watu wanafanya biashara kanisani, punguza kidogo. Watu wanafanya biashara kanisani. Yesu alikuja na nyaunyo, akawatandika, akapindua pindua meza zao, akasema hii ni nyumba ya Bwana, itaitwa nyumba ya maombi tangu wakati wa kale. Kwa nini mumeifanya ya biashara? Sikia nikwambie, chochote kimekuwa kikifanyika kinyume na makusudi ya Mungu kwa maisha yako, Mungu atapindua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama uko tayari kupinduliwa kwa hayo mambo. Sijui kama uko tayari hayo mambo yapinduliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee tena, endelea hiyo mstari wa 27. Hebu isome vizuri na mimi niko hapa naangalia. Yanda dabo satarabaria.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Nitakipindua. Nitakipindua. Yaani hata kikikataa nitakipindua hata kama ni mara tatu.
Hiki nacho hakitakuwa tena,
Hiki nacho hakitakuwa tena,
hata atakapokuja yeye
hata atakapokuja
ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Ngoja usikie. Kumbe kuna mwenye ambaye ni haki yake ndiye anangojewa apewe. Walimungoja Daudi wakiwa wamesimama mpaka wakati alifika, maana mafuta ilikuwa yake. Mesha njoo hapa, hebu njoo hapa niwaonyeshe kitu. Si kama unaelewa vile nasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo, nataka uangalie huu mfano vizuri. Geuka ni kama unataka kuketi kwa hiyo kiti. Bwana asifiwe. Supposing wakati alikuwa anataka kuketi. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa anataka kuketi, supposing nimegeuza hiyo kiti. What will you do when the seat is like that? Eh? Eh? Hata anafaa afanye nini? Anafaa afanye nini kiti ikiwa hivyo? Si wewe unageuza. Kuna mwenye anakupea kiti. Bwana asifiwe. Kuna mwenye anakupea kiti. Sasa kama unataka kuna mwenye anataka kuikalia na si haki yake kukalia. Dawa yake ni kiti kugeuzwa. Akifika aje apate kimegeuzwa. Bwana asifiwe. Aondoke, hebu ondoka, nataka kuja mtu mwingine. Simletee dada mmoja. Hamtaki wadada kuwekewa kiti. Ehe. Hakuna wadada kwa hii kanisa. Ehe. Aha. Huyo naye anakuja, anapata kiti iko hivi. Ukipata iko hivi utafanya nini? Eh? Eh? Atasimama akichoka afanye nini? Aende. Haya ndio huyo ameenda. Nipewe mwingine. Nipewe mwingine. Nipewe mwingine. Hakuna mtu hapa. Hakuna wanaume. Hawataki. Bwana asifiwe. Akija anataka kuketi, aje apate kinakaa hivyo atafanya nini? Mpaka akichoka afanye nini? Aha, ngoja mwingine aje. Wale watu huko nyuma hamtaki. Aha. Hakuna mwingine anakuja. Hakuna mwingine anakuja. Hauamini kwamba ni yako hiyo kiti. Ehe. Ehe. Hakuna mwingine anaweza kuja anataka kuketi kwa hiyo kiti. Okay. Mimi niko na washirika kweli. Niko na watu kweli. Akija apate kiti kimefanya nini? Kimesimama, atafanya nini? Hello. Biblia inasema hivi. Keti hapo mama, ngoja nataka nisome hii ukisikia. Ngangudhola, ngangudhola. Ngangudhola. Makatula bahandi ripo sataraba haya. Ungu ndukete waingi kuvikayila wiuka ula kianda kiini chake na ngamunenga. Yaani Mungu atapindua, atapindua. Akija mwenye si kiti chake kinapinduliwa, anapata iwezekani. Mwingine anakuja apate si chake kinageu, maana kimepinduliwa. Wakati ataonekana yeye ambaye ni haki yake, kiti kinawekwa vizuri na bodyguard tayari. Niachie hapa hiyo kiti mama, bado nataka kufanya prophetic sahi. Nataka kila mtu asimame kwa hiyo kiti ambayo umekalia. Nataka usimame kwa hiyo kiti umekalia. Leo tunaenda kupindua, maana ni haki yako kupata kile ambacho ni chako. Hatutaacha kawaida. We are going to do a prophetic act in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufanya prophetic act. Hallelujah. Sijui kama uko tayari. Bwana asifiwe. Kwa dakika kidogo, hakikisha hiyo kiti haina handbag. Haujawekelea kitu kwa hiyo kiti. Bwana asifiwe. Hakikisha Alafu sasa wanene. Bwana asifiwe. You are going to step on it hapo juu na uwaweke chini. Bwana asifiwe. Leo Mungu ataweka maadui zetu chini ya nyayo zetu. Tunakwenda kugeuza kile ambacho walitupangia na hakikuwa chetu, yale ambao walitupangia, hiyo magonjwa walitupangia, hiyo vitu walitupangia, hayo maovu walitupangia, leo tutaenda kugeuza na tutawaweka chini. Haleluya. Alafu mwisho utakwenda kukipindua na kukalia, na umwambie Mungu, asante kwa sababu umeniweka kwa position yangu. Haleluya. Asante Bwana kwa sababu nimeketi mahali pangu, nimewabwaga chini Bwana, nimewapindua. Sasa mimi ndio mwenye hii kiti, niwekee taji langu, niwekee kilemba changu, nitawatawala kifedha. Sijui kama unanielewa. Hello? Sijui kama unanielewa. This is prophetic. Inakaa ujinga lakini hauelewi. Naomba tu Mungu akusaidie uelewe saa hii. Fanya tu hiyo ujinga. Wakati mwingine inakaa ujinga sana, lakini kwa Mungu ni maangamizi kwa maadui. Kwa Mungu, haleluya. Kwa adui anajua amepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Halo, saa hii tukiongea katika ulimwengu wa roho wameanza kukusanya. Haujasikia? Wameanza kukusanya, wanaenda. Wameanza kukusanya, wanaenda. Wanajua tayari hawatakutawala tena. Wakuu wa anga wote tutawaweka chini. Vyao vyote tutaviweka chini. Halo? Bwana asifiwe. Akisha hiyo kiti iko hapo na wewe uko hatua moja hapo. Kama utainenea maneno, tunaanza kuomba maombi, uwekelee kila kitu chote kichafu. Hata kama ni ulevi wa kwenu, hata kama ni vitu mbaya, hata kama ni mambo ya ndoa ilishindikana kwa boma yenu, hata kama ni biashara umekuwa unang'ang'ana, waliondoa wateja wako wakapeana kwingine, utamwambia Mungu, sasa ni wakati, nataka nikuone, ninaenda kupindua hiyo ufalme wao, hiyo laana yao naenda kuipindua, laana zote nawekelea, ninaenda kupindua, nibaki na baraka. Hello, we are going to pray like crazy. Bwana asifiwe. Kama unaleta ustaarabu kwa sababu lipstick inakusumbua hutaki ikiisha, panguza. Panguza ukae tayari. Bwana asifiwe. Ukiona itakutatiza utaanza baba, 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 baba. Tafadhali, tafadhali na kuomba kwa hii siku ya leo peke yake. Bwana asifiwe. Kaa tayari, tunaingia kiwazimu. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mauti ya Yesu msalabani walijua ndio mwisho wake. Kumbe ilikuwa ni Mungu anageuza ulimwengu upside down. Wakamweka kaburini. Vile jiwe ilipatikana imepinduliwa na imekaliwa. Nobody knows. Ha, hello. It is our time to overturn. It is our time. Tunaenda kupindua. Bwana anaenda kufanya mapinduzi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kufanya mapinduzi. Kuna watakaoshuka, wewe uinuke. Nasema kuna wale watashuka, wewe uinuke. Sijui kama uko tayari. I need some good chords of prayer. Shika shika chords ambazo unaweza worship nazo katika jina la Yesu. Nataka uombe kwa Mungu sasa, anza kumwambia Bwana. Mwambie Mungu, leo ni siku yangu ya mapinduzi, ya kupindua. Nimejua kwamba walitoa taji yangu, wakatoa kilemba changu. Mwambie Mungu, anza na taji na kilemba. Mwambie Bwana, ninajua katika ulimwengu wa roho walinivua taji, wakachukua kilemba, wakaenda wakaficha ili kwamba niwe bure. Bwana wa mabwana, niko hapa leo na ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba leo katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, hiyo aibu waliniwekea ninaiweka chini, ninaiwekelea hapa. Hiyo ufalme wao ninauwekelea.
Endelea kuwekelea hizo vitu, hiyo mikosi na hiyo magonjwa ninaziwekelea, hiyo kifo na kuonewa, hiyo kifo na mateso ninaiwekelea, ninaiwekelea. Mwambie Bwana ninawekelea, mwambie Bwana ninawekelea hiyo fedhea. Waliniwekelea nisisome, waliniwekelea nisiendelee, waliniwekelea biashara yangu isiendelee, ninaiwekelea, ninaiwekelea. Endelea kuwekelea, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madharau, hiyo ukame ambayo waliniwekelea, hiyo kuonewa, hiyo kukataliwa, hiyo kufinyiliwa, hiyo magonjwa, hiyo umasikini, hiyo umasikini, hiyo vikwazo, hiyo vizuizi, hiyo vinyamkela, hiyo mishale yao, hiyo uchawi wao, hiyo majini yao, hiyo mapepo yao, ninaiwekelea, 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 ninaiwekelea. Maana sasa Bwana utapindua yote, Bwana utapindua yote, Bwana utapindua yote, Bwana utayapindua yote, Bwana utayapindua hata yale ambayo sikusema. Hiyo mateka utaipindua, utaipindua katika jina la Yesu. Utaipindua, utaipindua. Endelea kuomba, sio mchezo. Ni majira ya Mungu kupindua, ni nyakati za Mungu kupindua. Bwana, ni wakati na majira ya kupindua kile ambacho Bwana kilikwama mno, kile ambacho kilizuilika, kile ambacho nilizuiwa nisipate. Leo Bwana Mungu wa majeshi unaenda kunipea katika jina la Yesu. Omba bado dakika moja, bado dakika moja, bado dakika moja, kisha utaomba ukiniangalia, maana utakuwa umeshikilia kiti chako. Ndio tuwe tayari kupindua, ndio tuwe tayari kupindua. Riande debo satarabarada yande dededede sariba izalalabo katereria zenanana yando rebo sata inda rakoba lazinda zazaya zazaya rende de. Ivute nyuma kando hiyo kiti. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nitasema moja mbili, ikifika tatu unakwenda kupindua hiyo kiti na uikanyange kwa nyuma, ukinena maneno, ukiwalaani wale waliokulaani, ukiwaweka chini. Rika tolebesa taradadada. Bwana ni asante kwa wakati huu umetupea. Uinuliwe Bwana, uonekane katika jina la Yesu. Baba, uinuliwe uonekane. Ni wakati wa mapinduzi, ni wakati wa mapinduzi. Falme zitapinduliwa, falme za giza zitapinduliwa, falme za uchawi zitapinduliwa, falme za laana zitapinduliwa, falme za majini zitapinduliwa. In the name of Jesus. Nasema mara ya kwanza, nasema mara ya pili, nasema mara ya tatu, pindua, pindua na ukanyange kwa nyuma hapo katikati. Inenee maneno, inenee maneno. Waliokuweka chini waweke chini, waliokuweka chini waweke chini, waliokuweka chini waweke chini, waliokuzuia wakanyangie chini. Yeketetetete rikakakakaka rimamamama rekokotoloza yanananana yenenenene riarararararara seterereza.
na boma yangu ikumbuke. Imefika wakati Bwana na familia yangu ikumbuke. Imefika wakati Jehova na watoto wangu wakumbuke. Imefika wakati Jehova na boma yetu ikumbuke. Imefika wakati Jehova na watu wangu wakumbuke Jehova. Yakatarabo satarabaria. Yanderererere sariba. Indarebo satarirereboka. Riza zayando kotololodia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaweka chini. Hiyo magonjwa naiweka chini. Hiyo mikosi naiweka chini. Hiyo maroho ninaiweka chini. Hizo laana ninaziweka chini. Hizo mikosi ninaziweka chini. Hiyo kuonewa ninaiweka chini. Hiyo mapepo ninaiweka chini. Hizo madhabahu za giza ninaziweka chini ya madhabahu hii ya Redeemed Gospel Church Kiembeni. Hao wakuu wa anga ninaweka chini ya mamlaka yangu. Hao wakuu wa anga ninawaweka chini ya wanao. In the name of Jesus. Yetetereboradia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua hiyo kiti yako. I announce in the name of Jesus, you are worthy for the seat. Kalia na umwambie Mungu, sasa nimefika. Nimekalia kiti changu cha utawala. Nimekalia kiti changu cha mamlaka. Nimekalia kiti changu cha mafanikio. Nimekalia kiti changu cha uzima. Nimekalia kiti changu cha afya yangu. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, nimekalia kiti changu cha mafanikio. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Nasikia tukiwa tumeketi hivyo, nataka kufikia kila mmoja. Nimwekelee mkono ukiwa umeketi. Keti tu hivyo. Na kuregeshea kilemba chako, na kuregeshea taji yako, na kuregeshea heshima yako, na kuregeshea mafanikio yako, na kuregeshea kuendelea kwako, na kuregeshea kufaulu kwako, na kuregeshea kuinuka kwako, na kuregeshea kuendelea kwako. Ninakuregeshea, ninakuregeshea katika jina la Yesu. Ninakuregeshea, ninakuregeshea, ninakuregeshea nyota yako, nakuregeshea kile chako walichukua, ninakuregeshea katika jina la Yesu. Ninakuregeshea chochote chako ambacho walichukua, ninakuregeshea chochote chako ambacho walichukua, ninakuregeshea, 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 ninakuregeshea katika jina la Yesu. Ninakuregeshea. Ufalme ni wako, wewe ni mwana wa ufalme, ufalme ni wako. Ninakuregeshea, ufalme ni wako. Ninakuregeshea, ufalme ni wako. Ninakuregeshea, ufalme ni wako. Ninakuregeshea, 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 ninakuregeshea. Ufalme ni wako. Ninakuregeshea, ufalme ni wako. Ninakuregeshea, ufalme ni wako. Ninakuregeshea, ninakuregeshea kama Bwana aishivyo. Ninakuregeshea, ninakuregeshea, ninakuregeshea kilicho chako. Ninakuregeshea kile ambacho ni chako. Ninakuregeshea, ninakuregeshea. Pokea hiyo heshima, pokea hiyo taji, pokea hiyo maendeleo yako, pokea hiyo mafanikio, pokea hiyo kuendelea, pokea hiyo mafanikio, pokea hiyo kuinuka kwa jina la Yesu. Pokea taji yako, pokea kilemba chako, pokea nyota yako, pokea mbingu wazi kwa jina la Yesu. Yandadabosa. Kila mmoja simama, inua mikono yako juu. Tarajia nguvu za Mungu sasa. Tarajia nguvu za Mungu. Ukijiachilia kwa Mungu utaona utukufu wa Bwana. Ukijiachilia kuwa tayari, utaona mkono wa Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Ninapindua chochote Ambacho kilikuwa kinyume na wewe, ninakipindua leo, ninakipindua leo, ninakipindua leo katika jina la Yesu. Ninakipindua leo. Kile ambacho kilikukalia wewe ndio utakikalia. Kila chochote kilikukalia wewe ndio utakikalia. Kila chochote kilikufinya wewe ndio utakiweka chini katika jina la Yesu. Inua mikono yako, kaa tayari. Roho wa Bwana anatembea. Nguvu za Mungu zinakufikia. I release the anointing of God now. In the name of Jesus. I release the power of God now. I release the power of God now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive your portion now. It is written here. Imeandikwa hapa ya kwamba wakati yeye ambaye anafaa atakapofika, Bwana atampatia haki yake. Yandado satarabaria. Rikobosa terebele bozanderi barada. Natangaza saa hii nguvu za Mungu juu yako. Natangaza saa hii nguvu ya urejesho. Nyota yako inarudi. Nyota yako Bwana anakuregeshea. Nyota yako Bwana anakuregeshea. Ninapindua hiyo ufalme ambao